Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ni mtazama hapa ni mwalimu mchezaji wa zamani wa timu ya taifa pamoja na klabu ya Young Africans Bakari Malima Jembe Ulaya, na tunafahamu kwamba kipindi kile ambacho anacheza nini ambacho amekifanya, lakini leo hii klabu ya Yanga inashiriki michuano ya kimataifa klabu bingwa na ipo hatua ya makundi, ina alama 2. Mwalimu, umeitazama Yanga kwenye michezo mitatu, namna ambavyo unaitazama inayo nafasi ya kuingia robo finali? Karibu.
Kwanza kabisa mimi tajaribu kuongelea mpira zaidi kuliko mapenzi. Kwa jinsi nilivyoiona Yanga Afrika kwa sasa hivi wamesha prove, na bahati nzuri ujue malengo makubwa kabisa ya kwanza yalikuwa kuingia kwenye group stage, wamefanikiwa. Lakini ukiniuliza swali la kwenda robo finali, kwangu mimi kwa Yanga Afrika nadhani inatakiwa tumpe mwalimu muda aitengeneze timu ya kwenda robo finali, kwenda nusu finali. Yanga wana kikosi kizuri, lakini kuna baadhi quality ya wachezaji wanatakiwa waongezeke ili sasa kwenda kwenye ufalme wa Afrika. Na uhakika kabisa kama baadhi ya wachezaji wakibaki Yanga Afrika na baadhi ya quality ya wachezaji wakiongezeka kwa hii misimu inayokuja, swala la robo finali, nusu finali kwa Yanga Afrika itakuwa sio issue.
Katika mchezo ule wa Yanga dhidi ya Medeama nchini Ghana, walisikika baadhi ya wadau wa soka wakimpigia kelele mwalimu, wengine wakisema kwamba Profesa Nabi alikuwa ni bora zaidi kuliko Miguel Gamondi. Unafikiri kwa nini wadau wameanza kumpigia kelele Miguel Gamondi? Anakosea wapi? Ama yeye mwenyewe anavyotazama anapatia?
Kwanza kabisa ujue wapenzi na wanachama wadau wa mpira wanatakiwa watofautishe kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa. Ujue klabu bingwa unaenda kukutana na wanaume wa shoka. Sio ni tofauti na shirikisho. Alafu ujue Mwalimu Nabi alifanya ya kwake mazuri, ameondoka, tunamsifu. Lakini Mwalimu Gamondi nadhani hiki ni kipindi sasa cha kwake kumwachia timu aitengeneze ya kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa ikiwa timu bora zaidi yani. Watu wasitake kulinganisha mafanikio ya shirikisho na mafanikio ya klabu bingwa. Klabu bingwa ni tofauti sana na shirikisho. Ndio maana nasema yani inatakiwa Mwalimu Gamondi anatakiwa aachiwe afanye kazi kwa ufasaha, afanye kazi kwa utulivu. Kwa misimu inayokuja atafute sasa quality ya wachezaji bora wa kuipeleka Yanga robo finali, nusu finali ya Champion League. Lakini kwa sasa hivi ukianza kumtupia lawama nadhani utakuwa unamuonea tu Mwalimu Gamondi. Yani kwa kikosi kilichokuwepo Yanga Afrika nadhani ni bora zaidi kwenye ligi ya Tanzania. Na kwenye hii michuano ya Afrika nadhani kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa waongezeke ili wa prove sasa kwenye klabu bingwa ubora wao zaidi yani. Na kuna baadhi ya wachezaji wameonyesha kwamba ni wachezaji bora. Naweza nikasema Maxi, naweza nikachukulia Pacome, Aziz Ki. Sasa inatakiwa waongezwe tena wachezaji wenye quality bora kumzidi Aziz Ki, kumzidi Pacome, kumzidi Maxi, ili sasa Yanga iende kwenye robo finali, nusu finali kwenye Champion League. Lakini tukisema kwa msimu huu kwamba Yanga Afrika piga ua lazima iende robo finali, nusu finali, tutakuwa tunadanganyana, tutakuwa tuusaidii mpira wetu wa Tanzania.
Wanamisi nini kwenye kikosi cha Yanga ambacho hiki ambacho wanacho?
Nadhani kuna baadhi ya mapengo yanaonekana moja kwa moja. Kuna baadhi ya wachezaji inaonekana moja kwa moja uwezo wao umeshagota, hawana tena cha kuisaidia Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa humu ligi ya ndani wako vizuri, lakini unapokwenda kwenye Champion League inatakiwa sasa upate quality ya baadhi ya wachezaji bora zaidi, yani kuipeleka Yanga Afrika kwenye robo finali, nusu finali. Ndio maana kila siku mimi huwa naongea ujue kwa sasa hivi tumeshaanza kuprove kuanza kuliteka soka la Afrika. Inatakiwa sasa tuachane na hao wachezaji wa milioni 50, milioni 30, twende sasa tukamlete mchezaji hapa wa milioni 100, 150. Kwa vyovyote akija hapa kuna kitu atakuja kukupa yani cha kuipeleka Yanga Afrika mbali zaidi yani kuliko baadhi ya wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi.
Sawa, unapoitaja Yanga huwezi kuisahau Simba Sports ambao ni mtani. Simba naye ana mlima kama huo, ana alama 2 katika michezo mitatu. Simba wanahitaji kufanya nini ili na wenyewe waweze kutimiza malengo ambayo wao huwa wamejiwekea, ni kuingia nusu fainali? Je, lengo lao litatimia? Simba wanatakiwa kufanya nini?
Simba kabisa mimi naweza nikasema kwa upande wangu naweza nikawapongeza. Karibia hii miaka minne mitatu wamesha prove Swala la group stage kwao limekuwa ni swala la kawaida, lakini nadhani katika hii miaka minne Simba wamebweteka na kuingia kwenye group stage. Hawakutaka kubadilika kuleta wachezaji bora zaidi yani. Nadhani kama Simba sasa hivi wamemleta mwalimu mkubwa sana, Mwalimu Benchika ni mwalimu mwenye CV kubwa sana Afrika. Sasa inachotakiwa sasa hivi wasiwe na uharaka sana wa kulazimisha Benchika aipeleke timu robo fainali, nusu fainali kwa kikosi alichokuwa nacho. Nadhani inatakiwa ni muda muafaka sasa hivi wa kumwachia Benchika kwa misimu inayokuja aitengeneze timu ya kuipeleka robo fainali, nusu fainali. Simba wamesha prove kwenye makundi, kwao ni kitu cha kawaida. Sasa wanatakiwa wa prove kwenda kwenye wachezaji bora zaidi, wasiende na historia ya wachezaji kwamba kipindi cha nyuma alikuwa hivi na sasa hivi akija hapa atatusaidia. Inatakiwa sasa wa prove kwenda kwenye wachezaji bora zaidi ambao kama nilivyokuambia wanatakiwa watu pochi nani yani
Pochi funguke.
pochi ifunguke yani, waachane na wachezaji wa milioni 50, milioni 30, waende kwa wachezaji wa milioni 100, 150 ambao na uhakika kabisa wana uwezo wa kuipeleka Simba kwenye robo fainali, nusu fainali. Na Simba kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwa kiasi fulani wameshajitangazia ufalme kwenye soka letu la Afrika.
Na ukitazama kikosi cha Simba hiki na kikosi cha Yanga, tofauti yake kubwa hasa ni nini?
Ukija kaangalia ni average ya umri. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba sasa hivi kidogo umri wao umekwenda. Sasa ukija kaangalia kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga umri wao bado kidogo unawalipa yani. Wana uwezo wa kupambana na wakiongezewa quality baadhi ya wachezaji wazuri, nadhani wanaweza wakafanya vizuri zaidi kwa misimu inayokuja. Simba kuna baadhi ya wachezaji ukija kaangalia umri tena umeshaanza kuwatupa mkono. Wanatakiwa walete tena quality ya wachezaji bora, wachezaji vijana ambao wanaweza wakapambana zaidi ya miaka minne mitano inayokuja pasipokuwa na mashaka aina yoyote.
Ni sahihi Simba kuachana na Chama kwa kipindi hiki?
Mimi nadhani kwa sasa hivi Chama unaweza ukasema amefanya kila kitu kinachohitajika Simba. Lakini kwa sasa hivi kama Simba wanataka kuprove kwenda kwenye ufalme wa soka la Afrika, wanatakiwa waanze kuachana na baadhi ya wachezaji. Yani Chama ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hivi Chama si mchezaji ambaye anaweza akakupa dakika zote 90 kitu bora. Yani Chama unaweza ukaendelea kuwa naye, lakini ni mchezaji wa kucheza dakika 30, dakika 45. Sasa naweza nikasema yote kwa yote, Benchika nadhani kwa sasa hivi ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Sawa, neno lolote mwalimu kwa wadau wa soka wote ambao wanafuatilia mpira wetu hususan katika michuano hii ya kimataifa.
Kwanza kabisa ujue bahati nzuri kama nchi tumeshaanza kuprove kwamba na sisi sasa hivi tumeshaanza kujitangazia ufalme. Ujue kuingiza timu mbili kwenye Champion League si kitu kirahisi rahisi au kitu cha mchezo. Kinachohitajika sasa hivi ni kuunganisha nguvu kwenye michuano ya Afrika. Tuunganishe nguvu ili tuendelee kuliteka soka la Afrika. Alafu tukirudi humu ndani ndo zianze figisu figisu zetu, ianze mizengo mizengo yetu kwa humu ndani. Lakini tutakapo kwenda nje, na kama kweli tunalitakia mema soka letu la Tanzania, inapokuja michuano ya kimataifa inatakiwa kama si figisu figisu, inatakiwa uiachie timu husika ifanye inachoweza. Tofauti na watu labda timu inatoka nje, unakuta Watanzania wanataka kuipa support timu ya kutoka nje, alafu tunataka soka letu lisonge mbele. Ni kitu ambacho kwa wakati mwingine tunaweza tukawa tunatwanga maji kwenye kinu yani.
Sawa, malizia tu mwalimu, timu zetu sasa za Simba na Yanga zinapaswa kufanya nini katika michezo yao nyumbani? Ukianza na Simba ambaye anaanza, lakini baadaye pia Yanga naye pia atafuatia. Wanatakiwa wafanye nini ili waweze kufanya vizuri katika michezo yao?
Kitu kabisa kikubwa nadhani kilichopo sasa hivi ni kuwarudisha wachezaji kisaikolojia, yani. Kuwatengenezea mazingira hizi mechi za nyumbani wapate matokeo pasipo kuwakatisha tamaa. Maanake mpaka sasa hivi kuja kaangalia Yanga, Simba kwenye makundi yao wako nafasi ya mwisho. Sasa inachotakiwa ni kuwasapoti ili mechi hizi za nyumbani angalau wapate matokeo mazuri, hata wachezaji na wenyewe sasa waone kuna watu wanawasapoti. Nadhani ni kitu ambacho kinawezekana kama wapenzi na wanachama wa hizi timu wakiamua kuwasapoti wachezaji wao wakapata matokeo, nadhani inaweza ikawa ni kitu kizuri hata kwenye mabenchi ya ufundi.
Nikushukuru sana mwalimu.
Kazi njema.
Asante sana.
Kazi njema.
Na mtazamaji wa Manara TV, umetoka kumsikiliza mkongwe huyu mwalimu BAKARI MALIMA JEMBE ULAYA, ambaye kwa kipindi chake alifanya kile ambacho kiliwezekana, lakini kumbuka hivi sasa ni vijana wengi wako na sakata kabumbu. Yanga na Simba wapo katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kumbuka wiki ijayo kuna kibarua kizito cha kuona kwamba je, alama tatu zitapatikana kufufua matumaini ya kuona kama wanaweza kwenda robo finali ya michuano hiyo. Mpaka kufika hapo niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe, na hii ni Manara TV. Asante.